Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa na maisha yanabadilika. Ni mimi Ana binti Caleb, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Septemba 6, somo linasema umngoje Bwana ili akupe nguvu. Yesu akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo. Kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwapo nafasi ya kula. Marko 6 mstari wa 31. Tuombe. Tunakushukuru Mfalme wa Amani kwa kutulinda na kutuamsha tukiwa wazima. Wakati huu tunapokwenda kujifunza maandiko yako matakatifu, tunakukaribisha ukawe pamoja nasi kwa jina la Yesu, amina. Wale ambao wanajihusisha na kazi wanapaswa kukaa karibu sana na Bwana ili kwamba nuru iangaze kutoka kwao kama kutoka kwenye taa iwakayo. Pale kunapoonyeshwa dhamira ya kina na ya bidii ili kufanya kazi pamoja, umoja huo wa watendakazi utatangaza ukweli kwa nguvu, ukileta mvuto mkubwa kwa wale ambao si wa imani yetu. Watendakazi wa Mungu watakabiliana na zahama, adha na kuchoshwa. Wakati fulani, moyo wenye mashaka na kuvurugwa unakaribia kukata tamaa. Wakati kukosa utulivu na wasiwasi kunapokuja, mtendakazi anapaswa kutulia na kupumzika. Yesu anamwalika, njoo faragani na upumzike kidogo. Marko 6 mstari wa 31. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Isaya 40 mstari wa 29 hadi 31. Mtendakazi hawezi kupata mafanikio anapokuwa na haraka katika maombi yake kwa Mungu na kukimbilia kuangalia kitu ambacho anaogopa kinaweza kupuuzwa au kusahaulika. Anatumia muda wake kutoa maombi machache kwa haraka kwa Mungu, hivyo tu. Hajipatii muda wa kufikiri, wa kuomba na kumngoja Bwana kwa ajili ya kufanywa upya katika nguvu za kiroho na kimwili. Anakuwa na kuchoka kwa urahisi, wala hahisi mvuto uinuao na utiao moyo wa Roho wa Mungu, wala hauishwi kwa uzima mpya. Mwili wake uliodhoofika na ubongo uliochoka hauburudishwi kukutana binafsi na Yesu Kristo. Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, umngoje Bwana. Zaburi 27 mstari wa 14. Ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Maombolezo 3 mstari wa 26. Kuna wale wanaofanya kazi kutwa nzima na usiku kucha ili kukamilisha kile kinachoonekana kwao kuwa kinahitaji kukamilishwa. Bwana anawatazama kwa huruma wabeba mizigo hawa waliolemewa na waliochoka na kuwaambia, njooni kwangu nami nitawapumzisha, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Utasoma Mathayo 11 mstari wa 28 hadi wa 30. Pia utasoma leta ya 83 mwaka 1902. Maisha yetu yanapaswa kufichwa pamoja na Yesu ndani ya Mungu, na yakihifadhiwa hivyo katika mikono yake yatabadilishwa kuwa nuru ambayo itaangazwa kwa ulimwengu, nuru angavu na isiyozimika.
Lakini ijapokuwa muda ni mfupi na kuna kazi kubwa ya kufanywa, Bwana hafurahishwi kutuona tukifanya kazi hivyo kwa muda mrefu kiasi ambacho tutakosa muda kwa ajili ya kupumzika, wa kusoma Biblia na wa kujumuika pamoja na Mungu. Haya yote ni ya muhimu kwa ajili ya kuimarisha nafsi, kutuweka katika mazingira ambayo tutaweza kupokea hekima toka kwa Mungu ili tuweze kutumia talanta zetu katika kazi ya Bwana kwa kiwango cha juu. Utasoma Youth Instructor la Februari 3, 1898. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Umngoje Bwana ili akupe nguvu. Na tuombe. Asante Mfalme wa Amani kwa kutupatia nguvu kupitia somo la asubuhi ya leo. Tunapokwenda katika shughuli zetu mbalimbali, tunaomba Roho yako Mtakatifu akawe pamoja nasi kwa jina la Yesu. Amina.
Anakuja, anakuja, Yesu